Akitoa uamuzi kuhusu tuhuma hizo, Mheshimiwa Makinda amesema uchunguzi umebaini matamshi ya wajumbe wa kamati wa nishati na madini kumtaka katibu mkuu huyo kuachia ngazi ilimfanya atafute mbinu za kujihami dhidi ya tishio hilo na kuamua kuzusha tuhuma za kuomba rushwa na wabunge hao.
Adhabu ambayo tulifikiri kwa sasa inatosha ni kwamba uamuzi wa Spika ni kwamba natoa onyo kali kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Bwana Eliakim Maswi na kumtaka asirudie tena kosa hilo la kuzua tuhuma dhidi ya bunge na wabunge. Nitoa onyo kali hapo.
Aidha, Mheshimiwa Makinda amemtaka Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kuwa mwadilifu anapotoa kauli zake bungeni.
Uamuzi wa Spika ni kwamba Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo anatakiwa awe mwangalifu anapotoa kauli bungeni, kwa sababu kauli za mawaziri huchukuliwa kuwa ni kauli za serikali. Hivyo anapotoa kauli yoyote bungeni ahakikishe kuwa ana uhakika wa ukweli wa jambo analolisemea.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Mheshimiwa Suleiman Zedi ameipongeza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kwa kufanya uchunguzi uliobaini ukweli na kusisitiza moja ya changamoto zinazowakabili wabunge ni tuhuma za rushwa pindi wanaposimamia na kuhoji ukweli wa utendaji wa shughuli za serikali.
Nakubaliana kabisa na ombi la Mheshimiwa Spika la kwamba tuwasamehe wale wote ambao walihusika katika kuzusha tuhuma hizi ambazo si za ukweli, ambazo leo zimedhihirika kwamba sio za ukweli, basi tuwasamehe.